Maisha yetu. Na kama unakumbuka, tuliona kwamba maandiko yanautambulisha wokovu kama imani ambayo inaambatana na mabadiliko wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipe ushirikiano, ni mchana, mimi nimesimama toka asubuhi. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa ibada ya pili ni wachache, ila nawapenda sana, maana mna neema nyingi na mnakuaga na upendeleo mwingi wa Bwana. Amina. Amina. Na tukaona hakuna wokovu kama hakuna mabadiliko. Sawa sawa. Na andiko letu la msingi la somo la mabadiliko tukasema, tuliona kwenye kile kitabu cha Marko ile 3:23 anasema akawaita nao wakamwendea. Nao wakafanya nini? Wakamwendea ili awe pamoja nao, then awatume. Tukaona ni tabia ya Mungu kuwachukua watu kama walivyo na hali walizonazo, dhaifu, duni, hawana hili, hawana lile, wana hili, wana lile, na uwatengeneza. Na akisha watengeneza then huwa anawatuma, huwa anawatuma. Andiko linasema sio hilo. Mbona wewe ulikaa kwenye maandiko unaweka vitu gani hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akawaita nao akamwendea ili awe pamoja nao. Ndio andiko linasema hivyo, na awatume. Akawaita nao akamwendea ili pamoja nao, then awatume. Lakini tukaona kwenye eneo hilo, tukaendelea mbele, tukafika pale tuliishia Jumapili ile ibada ya asubuhi, tukaona kwa habari ya yule mwanamke, kisa cha yule mwanamke na Elia ambaye jioni alikuwa na madeni ya kutupa na hali mbaya ya kutupa isiyoelezeka. Kila ubaya ulikuwa kwenye maisha yake, na tukasema Mungu atuepushe usije ukapatwa na jaribu la namna ile. Lakini tunaona huyu mwanamke aliyekuwa maskini wa kutupa jioni, mme amekufa, ana madeni na watoto wanachukuliwa kama kulipa madeni, haoni tena hatima za watoto wake, akiwa na hali mbaya kwa kweli. Tukaona mama huyu alipokutana na mtu wa Mungu kuna kitu kilitokea, na asubuhi aliamka akiwa tajiri wa kutupa, mfanyabiashara mwenye biashara zenye matunda. Wote tunaona asubuhi alikuwa ni mfanyabiashara, aliuza mafuta na alifanya biashara kwa nguvu na akalipa madeni yote. Ni muujiza mkubwa, ni ngumu sana. Hata serikali yako leo haiwezi kulipa madeni yote ikitaka. Huyu mama alilipa. Umesikia Noeli? Unasikia? Kwa sababu alikubali, akawa mnyenyekevu kwenye yale maelekezo aliyopewa na mtu wa Mungu. Na tukaona maelekezo yale yaligawanyika kwenye maeneo mangapi? Matatu. Eneo la kwanza tukaiona sehemu ya Mungu, ambapo tunaona kwenye sehemu ya Mungu, Mungu alitoa neno la maarifa, creative word. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Akamwambia una nini? Nenda kaazime vyombo kwa jirani zako. Sawa sawa? Kitu tofauti kabisa na hitaji alilokuwa nalo. Yeye ana deni, watoto wanakamatwa, anaambiwa kaazime vyombo, akaongeze madeni mengine. Na huyu mama alipokea. Tukaona sehemu ya pili ni sehemu yako, sehemu yetu, ili Mungu afanye. Na akasema yeye ana chupa ya nini? Chupa ya nini watakatifu? Ya mafuta. Na utaona sasa lile neno la Mungu plus ile chupa ya mafuta vikasababisha matokeo makubwa yasiyokuwa ya kawaida kwa yule mama. Mungu anaweza kufanya, lakini kama sehemu yako hautafanya, huwezi kusababisha matokeo makubwa. Naomba zingatia, Mungu ana sehemu yake, lakini na wewe unayo sehemu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu namba 3 tukaona kuna sehemu ya wengine. Utaona aliambiwa nenda kaazime vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anatamani kututendea mambo fulani, lakini mama, hatuna sifa za kutendewa mambo hayo. Sawa sawa, huna sifa. Yaani mifumo yako, chombo chako hakiruhusu. Utaona alipoenda kuleta vyombo vingine kuwazima kwa wengine, mafuta yaliongezeka, yaliongezeka. Aliposema mafuta, vyombo vimeisha na mafuta yakakoma. Kwa lugha nyepesi ni hivi, hivyo ulivyo sio hatima yako, hiyo sio hatima yako.
Ni mwisho wa uwezo wa mifumo yako unavyoweza kucontain. Sawa sawa. Mungu hawezi ni mchumi, hawezi kupoteza, hawezi kukupa zaidi ya uwezo ulionao. Ndio maana nikakwambia jitahidi kuongeza mifumo yako. Sawa sawa, nenda hazima vya wengine. Nikakupa mfano hapa, mimi na hudumu, unanisikia vizuri na unaweza kutabarikiwa tu, lakini kwa taarifa yako nimetumia vya wengine vingi sana ili mimi kuweza kufanya hivi. Kuna wengine walifagia hapa, si ndio? Ndio maana umekaa hakuna uchafu. Kuna wengine walifuta viti, kuna wengine wanatengeneza mitambo pale, sawa sawa, eh? Wewe unanisikia vizuri. Kuna wengine walitangulia wameongoza praise and worship hapa, sawa? Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Huwezi, naomba chukua mfano huu na mfano huu uweke kwenye maisha yako ya kila siku. Mungu amekupa neno, basi na weka mambo yako vizuri, mifumo yako vizuri, na haitoshi, jifunze kuchukua vya wengine. So umeona hata Yesu kwenye kazi, kuna maeneo alitumia vitu vya wengine. Kuna wakati ile ubiri aliazima chombo cha Petro, si ndio? Si ndio? Yaani wewe hujajitosheleza. Kuna wakati ili afanikishe baadhi ya masomo ilibidi aende kwa watu wa kilimo wakamfundisha kanuni ya upandaji, si ndio? Akafundisha na akatumia ule mfano akasema mpanzi alipanda nini? Mbegu zilizoanguka kwenye mawe hazikuota. Nani alimfundisha? Wakulima. Sawa sawa? Sawa sawa. Zilizoanguka kwenye udongo mzuri na mbolea zikaota. Nani alimfundisha? Wakulima. Walimwambia ili mbegu inayokuaga ni hii, inayoanguka hapa haitaota ikiwa hivi na hivi. Sawa sawa jamani, eh? Alienda kwa wafanyabiashara wakamfundisha kuhusu kielelezo cha dinari, wakamueleza sawa sawa, huyu anapewa 5, huyu akapewa 2, huyu mwingine akapewa ngapi? Moja. Utaona yule aliyepewa nyingi alifanya vizuri, kweli sio kweli? Sio kweli, sio kweli. Uwezo wake ulikuwa ni mkubwa. Yule aliyepewa kidogo na uwezo wake ulikuwa ni mdogo, hata kile kidogo alichofanya alishia kufanyaje? Kunyang'anywa. Unasikia binti yangu eh? Yaani kuna hali uko nayo, unasikia Noeli? Yaani usiangalie watu, angalia kwanza uwezo wako kabla hujasema wengine wanapendelewa, mimi niko hivi, sijui kuna shetani, sijui kuna mtu ameniroga. Je, uwezo wako ukoje? Sasa leo tukaendelea kwenye sehemu ya katikati juu ya nafasi yako, na kwenye eneo hilo tukaangalia kitu kinaitwa tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikimbie tukaangalia kitu kinaitwa tabia. Tabia. Naomba Sule unisaidie tupate saa kubwa, sawa eh? Saa kubwa, alafu tunasaidia kuwasiliana na Hezron, ambayo ikikaa pale hata ya umeme zile za digital iwe niwe naona saa pale kwa ajili ya muda. Bwana asifiwe sana. Huwa tunapata changamoto sana, unaangalia muda wakati unajikuta umechoka, alafu unakuta muda umeshaenda mbali, mambo mengi hujafanya. Ni vyema ni uwe unauona muda wote pale, sawa eh? Iko kwenye kitabu kile cha Luka 4:14 mpaka 16 na Matendo ya Mitume 17:1-2. Maandiko haya hakuna mtu wa kitabu. Asante rafiki yangu, barikiwe sana. Kitabu cha Luka 4:14 mpaka 16 na Matendo ya Mitume 17:1-2. Kwenye maandiko haya mawili tukaona anasema Yesu akarudi kwa nguvu ya Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika pande ya nchi zote za kando kando. Twende vizuri. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. 16. Asante. Akaenda Nazareti, hapo alipo, jamani tunasoma hapo alipo lewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kama ilivyokuwa desturi yake. Zingatia hilo neno, kama ilivyokuwa desturi yake. Lakini mtu wa pili tunamwona Paulo, na yeye 17:2 Matendo. Paulo na yeye 17:2 1-2, 17:1-2 Matendo ya Mitume. Na Paulo na yeye vile vile tunaona alifanya hivyo hivyo. Anasema wakisha kupita kati Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambako palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle. Bwana asifiwe sana. Naomba nikubalie tupatie tu kitu. Whatever Mungu amefanya, kila alichofanya Yesu ukikichunguza akikuwa tukio. Leo tuna Wakristo wa matukio. Ilikuwa ni desturi yake. Sawa mama mjema, ilikuwa ni desturi yake.
Ilikuwa ni desturi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ayaingilie maisha yetu na kufanya transformation isiyokuwa ya kawaida. Sawa mama Mkaja Kamba, na ifikie hatua au wakati desturi zetu au tabia zetu zife. Sawa sawa? Sawa sawa. Ule utu wetu ufe na itengenezeke. Tumwache Roho Mtakatifu atutengenezee desturi mpya au tabia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tabia ndio sehemu yetu. Mungu ana sehemu yake na sisi tuna sehemu yetu. Naomba niwaambie ni sehemu ya mwamini, maisha ya mwamini yamefungwa kwenye kitu kinaitwa tabia. Tabia ya mtu ndiyo inaamua hatima yake. Tabia ya mtu ndiyo inawezesha, inafungua au inaifunga hatima ya muhusika. Tabia ni nini? Tabia ni matendo yale ya kawaida ya kila siku ambayo mtu anajikuta anayefanya bila hata kujitambua. Yaani unajikuta umeshafanya. Sawa sawa jamani, tunasema ni regular tendency. Lakini kwa lugha nyepesi sana, tabia ni kile kitu ambacho mtu anafanya, ile namna ambayo mtu anafanya, hata akizuiliwa, akiambiwa aache, hawezi. Nani ananielewa? Yaani kuna kitu unafanya hata ukiamua kuacha huwezi, utaendelea. Umefunga hata siku tatu, umeambiwa na mme wako lakini unaendelea. Umeambiwa na watoto wako lakini unaendelea. Umeambiwa na mme wako lakini unaendelea. Hata mchungaji amesema lakini unaendelea. Hata familia mmekaa mkaongea jambo hilo lakini unaendelea. Hiyo tunaita ni nini? Ni tabia. Tatizo sio kuendelea, tatizo sio kile unafanya, tatizo liko hapa na kufundisha. Hiyo imeshakuwa tabia. Kitu chochote kikirudiwa rudiwa sana kwenye maisha ya mtu huwa kinatengeneza tabia. Tabia sio kitu ambacho mtu huzaliwa nacho kamwe. Tabia ni kitu ambacho mtu hujifunza, informal or formal. Tabia ni kitu ambacho mtu hujifunza, informal or formal. Ziko tabia ambazo tunasema tabia kama tabia inatawala maisha ya mtu kwa zaidi ya 90%. Niangalie vizuri katika jina la Yesu. Yale mnayoyajua kuhusu mimi mengi, kwa taarifa yenu, ni tabia yangu. Ndio maana watu wanaweza kukwambia mambo yanayokuhusu wewe hata wewe ukashangaa. Unaelewa vizuri? Unajua kwa nini? Kwa sababu ni unconsciously, ni 80% ya maisha ya mwanadamu yoyote, 90 iko huwa ajitambui. It's only 10%, ni 10% tu ya yale unayafanya hapa duniani ambayo iko ndani ya uelewa wako. Fanya research utanielewa. Vitu vingi huwa unajikuta umeshasema, mambo mengi huwa unajikuta umeshafanya, maamuzi mengine huwa unajikuta umeshayafanya, ndio unashtuka umefanya. Na yote haya yanakuwa governed, propelled, yanakuwa orchestrated na kitu kinaitwa tabia ulizo nazo. Yani hivyo ulivyo ni zao la tabia zako. Sasa tabia zinaweza kuwa positive au zinaweza zikawa negative. Tabia negative habits, yani tabia ambazo ni hasi au tabia ambazo tunasema ni tabia mbaya, huwa zinaweza zikakupeleka na unajikuta unaenda kwenye namna ya maisha. Unaweza kujikuta, naongelea tabia ambazo ninasema tabia zikawa chanya au hasi, yani nzuri au mbaya. Sasa niangalie kwa jina la Yesu, hata kama ni mtu mzima, kwa fundisho hili natamani ujigundue kama tabia ulizonazo ni mbaya uziache, au ni nzuri uziendeleze. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Kwa mfano tabia ambazo ni mbaya, wanasema unaweza ukajikuta una tabia ambazo huzitaki lakini bado zinaendelea kwenye maisha yako. Tunaelewana vizuri? Hata kama yani kuna vitu uvipendi, uvitaki. Sipendi tabia hii. Napenda tabia ya kuamka usiku na kuomba lakini siamki. Sawa sawa, eh? Lakini maisha yanafanyaje? Yanaenda na auombi. Sipendi tabia ya kuchelewa ibada, lakini unafanya nini? Unachelewa na maisha yanafanyaje? Yanaenda. Sipendi Tabia ya kugombana na mume wangu au na mke wangu, lakini bado mnagombana na maisha yanafanyaje? Yanaenda. Unajua hii tayari imeshakuwa ni nini? Tabia. Sipendi kula zaka, unakula zaka. Sipendi kula sadaka, unakula sadaka na kadhalika, lakini tabia zinaenda. Na kwa lugha nyepesi, kama ambavyo nimekwambia zinaenda kwa sababu na zenyewe ni mtu wa pili kama wewe, huwa zinakuharibu hata bila wewe mwenyewe kuweza kujua. Huwa zinaweza zikakuharibu hata wewe mwenyewe kujua. Kwa mfano, una tabia zinaweza zikakupelekea mpaka ukawa na maisha tegemezi, maisha tegemezi. Kwa mfano, umewahi kuona kuna watu wanaishi wakitumia madawa ya sukari, sawa sawa vizuri, eh? Sawa sawa vizuri. Ukichunguza nini kiliwapelekea mpaka leo hawawezi kuishi bila zile dawa, kuna tabia walikuwa nayo pale mwanzo. Umewahi kuona kuna watu wanaishi wakitumia madawa ya pressure, sawa sawa, eh? Narudia tena, hawawezi kuyaacha yale madawa, hawawezi hata wakitaka, na usiache. Lakini nini kilimpelekea kufikia pale? Utakuta ni tabia. Na hata leo ukitaka kumtibu hata kina madaktari, simple tu, ushauri ni kubadilisha nini tabia. Lakini hata uambiwe vipi. Kwa mfano, wangapi wamewahi kuona watu wana shida ya sukari? Sikufichi, moja ya dalili ya kwamba unaelekea kuwa na shida ya sukari ukishafika miaka 50, ukitaka kujua unaelekea kwenye shida ya sukari, hata 40, kwamba wewe unaelekea kuwa na ugonjwa wa kisukari, utajikuta unapenda sana vitu vitamu. Yaani utagombana na mtu ambaye tayari ameanza kuingia kwenye hatua zile za kuingia kwenye shida ya sukari. Ni kiu ya hali ya juu, shauku ya hali ya juu ya vitu vyenye sukari. Na mpaka leo kama kuna jaribu linamtesa mtu mwenye sukari ni kumwambia asile vitu vyenye sukari. Vitu vyote vinavyosababisha sukari tunajua, lakini why watu wanaendelea navyo? Unasikia vizuri? Mlevi, kuna watu wanatumia na wamekuwa addicted na alcoholism, pamoja na kwamba wako addicted na madawa ya kulevya, wafuatilie, bado zile tabia zilizowapelekea kwa vile ukiwachunguza hawawezi kuziacha. Tabia inaweza kukupelekea ukafika mahali ukajikuta hata unaishi maisha ambayo ni ya hatari na una namna. Naomba nikwambie, tabia ni jinamizi baya sana ambalo lazima ulijue na ulidhibiti kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na shida kubwa, naomba niseme, namshukuru Mungu kwa mchungaji wako. Leo tuna Wakristo wengi ambao wana matatizo makubwa na magumu sababu ya kukosa hichi ninachokufundisha. Mimi nakuombea tu, una madeni mengi, mchungaji, na shida ya madeni, na kuombea na tunafunga siku 3, sawa eh? I'm telling you, maombi yanaletaga matokeo. Itatokea mlango utalipa madeni mzee wangu, lakini ile tabia, sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu, kwa sababu ipo, kesho yatarudi mengine. Nasikia vizuri? Unasikia vizuri? Wanasema tabia, post negative habits, tabia mbaya huwa zina uwezo wa kuharibu kila kizuri ambacho Mungu anakiweka kwenye maisha yako. Yaani unaweza ukaomba sana na maombi yako yasipotee hata ili moja, Mungu akayajibu yote kama ulivyoomba, lakini tabia ulionayo ikaharibu yale majibu yote. Sijui nani ananielewa. Mungu anaweza akaachia miujiza mingi kwenye maisha yako kwa elimu ulionayo, kibali ulichonacho, ufahamu ulionao, nafasi ulionayo, ndoa ulionayo, watoto ulionao, lakini tabia ulionayo inaweza ikaharibu zile baraka, hata moja isionekane, hata wewe mwenyewe usizione, ukaishia kusema nimerogwa. Kabla hujamtafuta mchawi anayeharibu uchumi wako, embo zichunguze tabia zako. Naomba nikuthibitishie. That's why utaona maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani jamani? Ya Kristo, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Ni tabia zinazoongelewa pale, mienendo inayoongelewa pale imepita. Yani hakuna namna ya kuripea tabia. Mtu asikudanganye, waulize mapolisi hawa kama wamefanikiwa kuongeza kwao silaha, kununua magari mapya. Nimeona magari yenu mapya ya polisi yananguruma kama konokono. Naomba niwaambieni, je, majambazi wamepungua? Je, pamoja na magari mapya mlinunua mwaka huu, si ndio? Uliona vurugu ya tarehe 29 yalisaidia chochote? Yamesaidia chochote? Hakuna. Nakwambia viboko au uelewa au maarifa hakuna. Mimi nakupa neno ilipokea leo katika jina la Yesu. Amina. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo, ya kale yamepita. Maana yake Kristo damu inaondoa ile desturi za mwilini ulizozirisi kwa baba yako na mama yako, sawa sawa jamani, kupitia lifestyle na mifumo ya maisha ya kwenu na ya jamii yenu, ina impact. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona alitumia damu yake kukukomboa, alitumia damu ya kwake mwenyewe kukukomboa. So it means kwamba Kuna chembe chembe ya damu ya Yesu kwenye maisha haya katika jina la Yesu. Chembe chembe ambazo DNA ambayo haina uwezo wa kucontain au kuaccommodate au kukumbatia aina yoyote ya bakteria au virusi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, liwe la kwako kama linakufaa. Narudia tena, mambo mengi Mungu anaweza kuyafanya kwenye maisha yetu, lakini tabia ulionayo ina uwezo wa kuyatafuna. Tabia mbaya ni kitu cha ajabu sana, ina uwezo wa kukula kila ambacho Mungu amekipanda kwenye maisha yako. Lakini vile vile kuna tabia tunaita ni tabia nzuri, positive habits. Tabia hizi unaziota, utaziona kirahisi tu, utaona kuna namna mtu anaishi kila siku nazo kama nilivyokuambia, lakini utaona maisha yake kila siku yamejaa mafanikio. Timotheo wa pili 3:16, maisha yake kila siku yamejaa mafanikio, mpaka tunaulizana, huyu mwenzetu vipi? Huyu mwenzetu vipi? Kwani mwenzetu anafanya nini? Mbona unashangaa? Sijui nani anaelewa anachokiongea. Yaani tunaanza wote biashara, utashangaa wewe unafunga lakini mwenzio anaendelea. Tunaanza wote ujenzi, utaona mwenzio anaendelea kujenga, wewe umesimama. Tunaanza wote shule, mwenzio anaendelea na masomo, wewe uko na kurudia. Why? Nimekwambia hakuna chochote. Kabla hujamtafuta shetani, jitafute kwenye eneo la tabia zako. Kuna tabia mtu akiwa nazo automatically whatever anafanya huwa anafanikiwa katika jina la Yesu. Mimi ni mchungaji wako, nina experience ya maisha bila kukopa. Nina experience ya kuishi bila kufanyaje? Kukopa. Yaani sikopi na sintakopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na uwezo wa kufanya chochote ambacho moyo wangu umenuia kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usizanie nimekurupuka kuwa hivi, sio jambo la kuongea. Kuna tabia nilijifunza, kuna tabia, nimesema tabia hatuzaliwi nazo, tabia unajifunza. Nilikwambia, akamwambia nenda kaazime vyombo kwa watu wengine. Amina watakatifu. Nilichukua hatua, nimetoa ushuhuda kuna ibada hapa, nikaenda kwa watu ambao niliwapenda, niliona wana kitu, nikakubali kukaa chini yao, nikakubali wanichunge, nikakubali wanifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ndicho alichokifanya hata kwa wanafunzi, aliwaita watu mabaradhuli wasio na lolote, akakaa nao miaka mitatu. Walipoachana, ile 4:13 Matendo anasema hata walipowaona wakaulizana, tunawajua watu hawa ni watu wasio na elimu, ni watu wasio na maarifa, lakini mbona wako hivi? Wakasema, wakatambua ya kwamba ni kwa sababu walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Amina watakatifu, amina watakatifu, amina watakatifu, amina watakatifu. Kuna namna mpya ya maisha walijifunza kupitia kukaa na Bwana Yesu. Kabla hujatafuta mchawi au nani anaharibu watoto wako, biashara yako, familia yako, angalia tabia yako. Naomba nikwambie, tabia ni mtumishi mzuri sana, anaweza kututumikia kwenye maisha yetu, kutuletea furaha, kutuletea mafanikio, kutuletea ustawi. Lakini vile vile tabia ni jibwana katili sana ambalo linaweza kukuendesha kwa ukatili, kukuendesha vibaya, ukahisi umerogwa, ukahisi unalaana, ukahisi una mikosi, kumbe ni kitu kidogo tu. Kumbuka, narudia tena, kabla hujamtafuta shetani, embu tafuta tabia zako ziko vipi, kwa sababu ana tendency ya kujificha kwenye tabia na kuyararua maisha ya watoto wa Mungu. Na ukifungua kile kitabu kizuri cha Daniel sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea, tunaona pale kisa cha Danieli, kisa cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, naongelea tabia na kupa mfano halisi wa mtu kama Danieli. Katika kile kitabu cha Danieli anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa nini? Yamekwisha kutiwa nini? Sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu. Ilikuwa ni tabia Ya Danieli kufanya maombi. Maombi haikuwa kwamba ni matukio ya muda, eti kuna tukio anaomba, kuna hapana, ilikuwa ni tabia yake bila kujali nini kinaendelea. Naomba nikupe mambo matatu au manne kwenye andiko hilo. Jambo la kwanza, tabia haiwezi kufichika hata kama kuna hatari ya kifo, katika jina la Bwana. Tabia yani hakuna kitu kinaweza kuizuia tabia iliyo ndani ya mtu. Na mfano halisi ni huu. Sheria imeweka kwamba yeyote atakayekutwa anaomba shuti atakufa. Achana na habari za Daniel unazozijua, sijui alitupa kwenye tundu la sindano, sijui ilikuwa hivi, sijui alitupa kwenye tundu la simba, sijui hayo yaache. Iko ingine, yale yote unayosoma yana msingi, ni tabia. Yani pamoja na hatari ya kifo, pamoja na tamko la kifo, Danieli aliomba kama desturi yake. Yani mazingira hayakuzuia asiombe. Sasa hapa kuna kitu nilichokwambia, kwambia tabia hakuna kinachoweza kuificha. Kwa lugha nyepesi, tabia inaweza ikakuingiza kwenye matatizo hata kama, niangalie, unayaona na unayajua kama una tabia hiyo. Tabia zako zinakuingiza. Nisikilize, nimekwambia tabia zina control 90% ya maisha ya mtu, na huwezi kuzijua kama unazo, ila watu wanaweza kukwambia kama unaambilika. Narudia, mume wako anaweza kukwambia, mke wako anaweza kukwambia, watoto wako wanaweza kukwambia, rafiki zako wanaweza kukwambia. Usiseme tu mimi sijali watu wanasemaje. Tunaishi kwenye kizazi cha kijinga namna hii. Mimi sijali, na watu wanaambia, na wengine mnaambianaga, wewe usijali maneno ya watu, songa wapi mbele, endelea kusonga mbele kama utafika. Na hao wanakuambia usijali, waangalie hali zao zikoje. Hata wenyewe wamechoka choka mbaya. Lakini hutakaa ukutane na mtu aliyefanikiwa vizuri, ukawa kwenye issue fulani complicated, akakwambia hivi, we bwana usijali mambo ya watu, wewe endelea mbele. Utaona atakwambia, hebu kwani kuna nini? Utaona atataka kukusikiliza. Ila ukikutana na hizi pancha za maandamano, watakwambia tusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kaulizie death rate, ile roho ile watu waliokufa kwenye maandamano. Fuatilia, mimi nawaambieni. Nenda kawaangalie. Kama utakuta watoto wa watu fulani kwenye yale wamekufa. Never. Kama utakuta watoto wa watu ambao wako strong, wale watu wanaoitwa watu kwenye jamii, nenda kachunguze kama utakuta watoto wao mle. Wanakula kuku na mirija kwenye manyumba yao na maofisi yao. Watoto wa watu wanakufa barabarani. Mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni. Tabia. Kwa nini wale wameingia barabarani? Mbona hawa wa kizazi cluster fulani, kuna aina ya watoto fulani, mbona hawajaingia? Tabia, malezi, nitakufundisha hapo mbele family setting inavyoweza kutengeneza aina fulani ya watu wenye matatizo. Hata ufanye nini utawatoa. Take care na tabia zako. Usipuuze tabia ulizonazo. Usipuuze tabia ulizonazo. Usipuuze tabia za wazazi wako unazozijua. Eti baba ni mlevi na mambo yake. No, kuna namna utaingia kwenye shida na ulevi wa baba yako. Usipuuze tabia za mume wako. Usipuuze tabia za watoto wako, za mke wako. Eti no. Nisikilize, ndio maana mwisho wa ibada hii tutafanya maombi ya kung'oa na kuharibu na kuangamiza katika jina la Yesu. Amen. Naomba nikwambie, iwe ni positive or negative, zina impact tabia kwenye maisha yako. Kuna watu nimekwambia tabia njema utaziona kwa namna nyepesi. Utaona kuna watu kila wanachofanya huwa wanafanikiwa. Mtoto wake akisoma wanaenda tu wanafanikiwa, hawamnaga kurudia, wanaenda, utashangaa from nowhere tu imetokea channel ana kazi. Ila kuna mtu anapambana, unaomba, unalia, unapiga kelele, unalala kanisa, unafagia, watoto wanafika mahali kwi wanarudi nyuma. Unawasomesha, anamaliza degree kwi hakuna hata ajira. Akipita akapata kazi, unashangaa anapata kazi, anakuwa ni ile kazi ndio imeharibu kabisa, linakuwa cha pombe, maana lina pesa za kulewa, sasa hivi lina pesa za kuonga, linazaa kila mtoto. Unasema ni heri basi angekuwa, unaona ni heri hata yule mtoto ambaye hakusoma aliyebakia nyumbani ana afadhali kuliko hili liloenda shule. Nini? Tabia ina uwezo wa kuharibu chochote ambacho kimetengenezwa na Bwana kwenye maisha yako kwa muda mrefu. Take care. Nimekupa mifano hiyo miwili sawa sawa, eh? Ni ukiangalia kitabu cha Waamuzi sura yake ile ya 16 mstari wa 6, alafu zinganisha na Danieli 6:10. Nimekwambia tabia haifichiki hata kukiwa na riski ya aina gani. Mama mjema nisikilize, ninachomaanisha hapa sio kwamba haionekani. Yaani hakuna kinachoweza kuzuia athari, effect za tabia ulionayo au uliolelewa kwayo.
Naomba nikuambie, ndio maana anasema huna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili, hata ukiwa mtu mzima. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, sikilizeni ile maneno kwa umakini, sikilizeni nyinyi watoto wazuri wote. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi, sikiza kwa makini, na jinsi uwezavyo kufanyaje kufungwa ili ufanyaje. Unaona alimficha. Funguka kama unasoma hili andiko. Anamwambia kabisa, nataka kujua siri ya uwezo wako, nataka kujua siri ya mafanikio yako ya biashara ili tukufilisi. Hivi huyu mtu akitamka tu hivyo, kinachofuatia sio kofi? Yaani nimejua kumbe lengo lako unataka nifanyaje? Niteseke wazi, wala hakuficha. Lakini pamoja na kusema hivyo, endelea mbele anachokisema. Ilimsaidia Samsoni kushtuka? Ilimbadilisha Samsoni? Tayari alikuwa amekamatwa na tabia ya umalaya. Ukishikwa na tabia ya umalaya, hata uambiwe kuna ukimwi na hawa dada wana ukimwi, nakwambia huyu mtu hata umfanyaje atazini tu. Unasikia ninachowaambia? Tabia ya mauti ya maandamano. Usiongelee maandamano mazuri. Sawa sawa, naongelea maandamano ya kukwapua vitu vya watu. Ikikuvaa hata nakwambia, nimeona kuna yule mmoja alimwambia polisi, piga risasi, jamaa akapiga, piga ingine, kuna clip mpaka unasema dunia imefika wapi? Hichi na nyie polisi jilindeni. Hichi kizazi hamjui kitafanya nini baada ya muda. Kipo sasa hivi ndio yani ndio mmekizaa, kilikuwa kiko kwenye mimba Tanzania ndio mmekizaa. Anamwambia polisi, piga ya pili, jamaa akapiga ya pili, piga ya tatu, akapiga ya tatu, akaanguka akafa. Alafu watu wanashangilia majenzi. Niambie hivi, kama una akili utabaki hapo? Ndio watu tulio nao. Usione wamenyamaza hivi. Tunamhitaji Mungu kwa jina la Yesu. Yaani unaona hapa anahubiri hivi, unaweza kushangaa wako hapa majenzi. Yaani ni roho. Ni roho. Mnaona hivi mlivyo hapa usule, unaona vijana. Yaani hata hapa wananisikiza. Ila ukisema maandamano sasa hivi, utashangaa huyu kijana ambaye ananisikiliza from nowhere anajikuta ameshafika barabarani. Tena wanatafutaga bunduki ziko wapi ndio wanazifuata. Ni roho imeanza. Hii roho tuikemee isimame nyie. Hii roho kwa taarifa yako ndio movement imeanza. Sasa vichwa maji hata waelewagi, wanadhania tu wewe waulize sinyezi mapolisi kawaulizeni wakuu wenu. Si ilibidi polisi wakimbie wote barabarani waje wanajeshi, ndio watu wakanyamaza. Bila wanajeshi ningi kutokea kwenye nchi. Tabia huwezi kuidhibiti na bunduki. Anaambiwa tunataka tujue ili tukutese. Wala hafichwi. Wala unategemea angesema, hey, unasemaje? Kumbe nilijua nimepata mke, kumbe nimeoa shetani. Fungasha virago nisikuone. Unaona alimwambia fungasha virago? Never. Tabia ina nguvu. Usijitoe akili, unajijua. Naomba Roho Mtakatifu. Daudi anasema, e Bwana unichunguze. Sawa sawa. Uone kama iko njia, tabia inayoweza kuleta uangamivu kwenye maisha yangu. Amen. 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 Uiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wahuni watakuhubiria nakemea roho, nakemea roho, nakemea roho. Ni sawa? Sasa haitoshi kusema naikemea roho ya umaskini kutoke. Maana umaskini, poverty ni tabia. Sawa sawa. Nakemea roho, alafu nakufundisha hichi kitu, hii tabia lazima itoke. Isipotoka hata hichi kilichoingia itakuja ikiharibu baadaye. Utajikuta uliiba sabuni, sasa hivi unakuja kuiba mkate. Waizi wote waulize, wanatoka walipoanza kuiba walipigwa. Watoto wezi waulize, toka ameanza kuiba shilingi 10 alipigwa. Alipoiba 100 nayo alipigwa. Alipoiba 1000 nayo alipigwa. Fuatilia, ukipiga ndo anaibaga ya juu zaidi. Na maarifa inafikaga mahali hawapigiki tena. Mfumo wa elimu tulionao Afrika, maana ni kama unatengenezaga majambazi tu. Wewe umewahi kuona wasomi wanaitwa waizi? Unadhania waibaji wanaiba, lakini mfumo unaweza ukawatakatifusha. Ikaitwa jina fulani tu, matumizi mabaya ya fedha za nini? Za umma, lakini ni uwizi. Ila Kristo anaweza akaondoa hiyo tabia na hiyo roho, tukawa na kizazi kizuri katika jina la Yesu. Sasa kwenye maandiko mawili huku, ona anavyosema, Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo nini hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Sikiliza vizuri, wana vile tabia na nguvu haifichiki. Huwezi kudhibiti impact au matokeo ya tabia kwenye maisha yako, hata kama ni mabaya. Yaani unakufa huku unajiangalia. Unanisikia? Unanielewa rafiki? Ona, anaambiwa kabisa nitakuwa kama watu. Anaanza kutoa siri. Twende mbele. Twende mbele haraka, mtu wa media. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi, wakamletea. Kumbe huyu mwanamke alikuwa anashirikiana na nani? Na Wafilisti ambao ni adui za nani? Yaani anaishi na mwanamke ambaye ni rafiki ya adui zake na anajua, lakini hawezi kumwambia toka. Tabia ya umalaya, kwamba akimwangalia hivi potelea tabia. Kumbuke hata Adam alipoletewa Eva alimwambia Mungu, huyu ni mfupa katika mfupa na nyama katika nyama yangu. Adamu anaomba siku kila ili tunda utakufa, si ndio? Eva amekula tunda, unadhani Adamu hakujua? Alijua anakufa, lakini huyu akimwangalia hivi, hapana, huyu nakufa naye huyu. Huyu ndakula hata na mimi. Yaani siko tayari afe peke yake huyu. Akachukua tule wote, kama nikufa tufe wote. Ndio maana yake. Tabia. Tabia watoto wetu, tabia. Mtoto mzuri lakini anaweza kaingia kwenye company fulani. Mpaka unaona wewe na huyu mwanangu unaongea anatoa machozi, ukimwacha unakuta amechukua na pesa amempelekea. Amechukua na pesa ndani ya kwako anapelekea kijana. Anamwambia, ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi, twende haraka, 7 zilizokauka, naye akamfunga nazo. Na kumfunga alimfunga, si ndio jamani eh? Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Yani licha ya kamba, licha ya Wafilisti, bado kumbe eti ndani ya nyumba yako Sule, mke wako kuna watu wamewaficha, una habari kwamba siku moja ukiwa umelala wakumalize. Huyo ni mwanamke, huyo ni mtu, lakini bado Samsoni anaishi naye. Ona kinachotokea sasa. Twende mbele haraka, twende mbele haraka. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Ndipo akazikata zile kamba kama nini? Kama maji, vile uzi wa pambo katika ukiguswa na moto. Twende pale chini. Basi hivyo asili ya nguvu zake haikujulikana, akawa ameficha. Delila, ona, sikiliza, hivi kwa kitendo hicho tu unategemea Samsoni angeendelea kuishi na Delila? Kweli umenifanyia hivi, una lengo hili. Lakini alimfukuza. Aliweza kutoka kwenye mkono wa Delila? No. Ona kinachoendelea pale. Mzee Matthew anamwambia tena, anarudia tena, akamwambia Samsoni, bebi wangu, tazama umeni dhiaki na kuniambia hivi. Tuongee ukweli, aliyemdhihaki mwenzie pale ni nani? Yeye huyu shetani huyu aliyemdhihaki mwenzie Samsoni, anamwambia wewe Samsoni ndio umefanyaje? Umenidhihaki. Yani mtu ametamka neno la kujiokoa, anaambiwa amefanya nini? Mwisho wa yote Samsoni alikatwa nini? Nywele, na aling'olewa nini? Macho, na hakumuona Delila tena. Nini kilipelekea tukio likawa hivyo? Nakwambia tabia haiwezi kufichika. Yani huna uwezo wa kudhibiti impact, madhara ya tabia ulionayo. Kama ni njema, huna uwezo wa kukataa baraka kukufuata, hata usipozitaka utabarikiwa katika jina la Yesu. Yani utabarikiwa, vitu vitakaa sawa, hata usipoomba vitakaa sawa. Yani kuna wakati unaomba na unasahau uliomba, vinakuja. Nini? Tabia. Akaenda hekaluni kama ilivyokuwa desturi yake. Amina, amina, amina. Huna namna. Kama ni tabia mbaya, hata utafute vitu sahihi, usome vipi, utapata PhD, ila utakufia ba na PhD yako. Utapata degree, nakwambia utaishia kupigwa risasi. Utapata elimu kubwa, utaishia kufungwa na makesi ya uhaini, na una elimu kubwa tu ya kutosha. Tabia, nimewambia watu wa asubuhi kule kwetu Kigoma, sema kwa mchungaji Kigoma, sema kule kwetu Kigoma kwa mchungaji Kigoma, kuna jamaa msomi sana. Rudia basi hadithi nzuri. Kuna jamaa msomi sana. Kuna jamaa msomi sana kule Kigoma. Ana kibali sana. Ana uwezo mkubwa sana. Lakini juzi Ameangushwa chini pu na kijana mdogo wa darasa la 7 anayeanza form 1 mwakani. Simesikia nyie? Baba Levo hata form 1 hajui. Hata what is this hajui. Kamwangusha mtu mwenye akili mlimani pale, maprofesa walikuwa wanatoa kofia. Kamwangusha mtu mwenye akili, dunia inamjua. Piga chini kama kituko. Unajua nini ni shida? Narudia tena, tabia. Narudia tena, tabia. Kuna watu wanaishi maisha yasiyo ya kwao na ni sababu ya tabia. Nimesema tabia uzaliwi nazo, unajifunza. Hata hapa nakufundisha tabia, kama unanielewa unapokea katika jina la Yesu. Haleluya. Zingatia neno hili saa yote, zina uwezo wa kuharibu chochote ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Zina uwezo wa kuharibu chochote ambacho Mungu ameweka kwa watoto wako mbele ya macho yako. Sawa sawa, eh? Ziliharibu hatima ya Samsoni mbele ya macho yake. Anaona kabisa, anaambiwa tunataka kukumaliza wewe, lakini hana la kufanya. Kwani hujui kwamba kwa tabia hiyo ukiendelea utaendelea kukosa, umepoteza kibali kwa watu? Hujui kwa tabia hiyo ulionayo kila kazi uliyofanya umeshindwa kuproduce vizuri? Hujui? Kwani hujui? Hujui kwa tabia hiyo umepoteza watu wengi wa muhimu kwenye maisha yako? Au hujui kwa tabia hiyo kuna mambo mengi yanayokupa usingizi mpaka yanayokunyima raha mpaka leo? Tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujalaumu shetani, naomba chunguza tabia ulizonazo. Kabla hujalaumu mtu mwingine, naomba pitia tabia zako. Nimsihi Mungu Roho Mtakatifu, hakika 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 kwa neema alionayo, embu naomba kila aina ya tabia mbaya ambazo adui amezimplant kwenye maisha yako ulipokuwa umelala, aziondoe katika jina la Yesu. Wafanyakazi wakamwambia bwana wao, je, hatukupanda mbegu nzuri kwenye konde? Mbona tunaona magugu? Nakumbuka Yesu akawajibuje? Bwana akamwambia, msiang'oe, maana hizo tabia, hayo magugu, yani zikishapata nafasi, sawa sawa, ukisema unashughulika nazo utaharibu hata vizuri vilivyoko. Mtoto ni mzuri sana, mzuri kabisa, na hatima yake ni mtu ambaye atakusaidia kwenye maisha, na Mungu amewekeza kitu ndani yake. Unaweza ukashangaa anaanza kuwa mdokozi. Anaanza kuwa nani? Niangalie wanangu wapenzi, anaanza kuwa nani? Mdokozi. Unaweza ukakasirika, ukapiga, ukakata ule mkono, sawa eh? Au ukamtenda kwa namna ambayo, kumbuka adui yuko kazini, kwa namna ambayo ukamtoa kwenye reli kabisa, sawa sawa eh? Kupona hatapona kwa ile tabia yake, na wewe hutapata msaada ambao Mungu alitaka upitishie kwa huyo mtoto wewe kuupata. Nani anaelewa ninachoongea hapa? Kwa sababu issue sio huyu mtoto, kuna tabia imedevelop ndani yake ambayo baadaye nitakuonyesha na kukupeleka vipi tufanye nini juu ya hayo. Tumeelewana vizuri ndugu zangu wazuri? Tuko pamoja ndugu zangu wazuri? Tuko pamoja ndugu wangu mzuri? Tabia zote kimsingi, narudia tena, tabia zote kimsingi ni spirit, ni roho. Ni roho. Ni roho. Ila tu kwa sababu ya nini? Tafsida, sema tafsida. Tunasema tu ni tabia, ni neno zuri linaloele, lakini kimsingi ni roho. Na roho zote zina uhai. Roho hazifi. Roho zina umilele. Ule milele kwenye raha au milele kwenye matatizo. Mwivi aji, tabia mbaya haziji, si ndio? Mwivi aji, kwa lugha nyepesi, kwa somo hili ninasema tabia mbaya haziji isipokuwa ni kukuharibu, kukuibia na kukuchinja. Ila mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima tele. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Uzima ni nini? Uzima ni nini? 6:63 Yohana. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo nini? Uzima. Wagalatia 6:19. Basi matendo ya mwili ambao kwa anasema mwili haufai ni dhahiri, ndiyo Haya yanatamkwa pale 19:5-19. Mwili haufai. Kwa lugha nyepesi, tabia za mwili ambazo tabia hasi, tabia chanya hazifai. Ndio lugha yake. Sawa sawa jamani. Roho ndiyo itiayo nini jamani? Uzima. Tabia zetu ni za rohoni. Anasema bali tunda la roho ni zinatamkwa pale, si ndio? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Naomba fundishika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa sababu tabia ni roho, nimekupa haya maandiko mawili. Kwa sababu tabia ni nini? Ni roho, zinaishi. Zinaishi. Na kitu chochote ili kiishi kinahitaji kula. Oh, ibada ya pili tamu jamani. Ya kwanza sijafundisha namna hii. Kitu chochote ili kiishi kinahitaji kula. Kwa tabia zozote, mtu asikutishe. Usitishike na tabia yote utakayoigundua baada ya kuongea haya. Na tabia inoro, tabia, siri ya tabia zote ni moja. Nimekwambia tabia ni roho, ni spirit. Ili ziishi zinahitaji kula. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa jamani. Sawa sawa jamani. Tazama nabisha nini? Odi. Mtu akinifungulia, mimi na Baba yangu tutaingia ndani yake, nasi mimi na Baba, yani Kristo na Roho Mtakatifu, tutakula pamoja naye. Tutakula naye. Roho Mtakatifu anakula nini na wewe? Neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, ni roho hilo. Hivyo ili ziishi zinahitaji kula. Sasa ili zife zinatakiwa zinyimwe nini? Chakula. Naomba niwaambie, ni simba na ukatili wake na jeuri yake. Rafiki, ule usimba ni kwa sababu ameshiba. Akikosa chakula hata paka anatupa. Bwana asifiwe sana. Akikosa chakula utamkuta hapo, utapiga teke na afanye chochote. Na tabia zinahitaji kunyimwa chakula. Nani tuko pamoja mpaka hapo? Zingatia, ili ziishi huwa zinahitaji kula. Kwa simple ni kuzinyima chakula. Na chakula chake ni kipi? Mambo matatu yafanye. Fanya, nakwambia kuna tabia ita survive kwenye maisha yako. Tabia ili ziwe tabia ni, nasema tabia ni tukio lolote linalojirudia rudia kwenye maisha yako. Na tukio lolote likijirudia more than 21 times lazima liwe tabia. Nakwambia count. Leo umefanya kitu fulani, umefanya kitu fulani kile kile, umefanya kitu kile kile, fanya kitu kile kile. Kama kwa andiko letu la msingi kule kwenye Yohana 3, Timotheo wa pili 2:3-16 linaongelea yale namna pale ya kushughulika na matendo ya kijingajinga. Sawa sawa, eh? Sawa sawa jamani. Kitu chochote ukikirudia huwa kinakuwa tabia. Niangalieni. Niangalieni kwenye macho yenu, niangalieni. Oneni. Oneni mkono, nataka kuupeleka mdomoni. Nafunga macho yote. Angalieni vizuri. Kuna saa nimekosea? Nimefungua macho? Nimefungua macho? Why sijakosea? Ni tabia, nimeshajizoeza. Andiko letu la kwanza kule, au hatujasoma ile andiko, hatujasoma bado. Nimeshajizoeza. Yeremia 13, 12:23. Anasema Mwafrika hawezi kuibadili ngozi yake kuwa nyeupe, na sio hivyo tu, na chui hawezi kuyabadili marakaraka yake, 13:23, hata kama hayapendi. Sawa sawa, ndivyo nanyi msivyoweza kubadilika hata mkitaka. Sawa sawa, ninyi mliozoeza jizoeza kufanya mambo mabaya, hajaweka pale. Ninyi mliojizoeza, zingatia pale, tabia, tabia. Yaani ninyi, wewe ambaye umeshajizoeza kulirudia rudia jambo fulani, hata kwa namna gani huwezi kuliacha. Unanielewa, eh? Samsoni kwa kujizoeza kujiachiachia kwa wanawake, uzinzi uzinzi, hata mwanamke alipomwambia nataka kukuua na yuko naye, hakuweza kutoka kwenye mikono yake. Na kuombea hichi kitu, Bwana akulinde kwa jina la Yesu. Kuna point utafikia kwenye hiyo tabia, hata malaika washuke kukusaidia hautasaidika. Nani ananielewa? Nakwambia Kuna point utafika usipo haraka, ondoka haraka, usipokubali Kristo aingilie kati haya maisha yako na kutoe kwenye hicho kizazi. Sawa sawa takatifu, hutaweza kugeuka. Utashuhudia moto unawaka mbele yako na unateketeza nyumba yako huku unalia madhabahuni, na inateketea, unalia madhabahuni, watoto wanateketea madhabahuni huku unaangalia, familia inateketea huku unaangalia, au wewe mwenyewe unateketea na changamoto fulani, ili hali umeokoka, umuelewi Mungu, mpaka unasema nimetoa sana, nimetumika sana, mbona iko hivi? Yani unashuhudia na una la kufanya. Je, mkushi anaweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama anaweza, ndivyo na ninyi mtafanyaje? Mwaweza kutenda mema ninyi mliozoea kutenda nini? Mabaya. Ni mkono wa Bwana unahitajika katika jina la Yesu kukutoa kwenye hiyo tabia. Kabla hujamtafuta shetani kwenye jambo fulani, kagua tabia yako. Ni rahisi sana kulitoa pepo ambalo limempagaa huyu, toka, na linatoka. Lakini tabia tuitoi kwa namna hiyo. Hii iko ndani yake, ameshajizoeza. Ndio maana anasema huna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Ndio maana kuna watu siku hizi wanasema wameokoka kama sisi, lakini ukikaa naye dakika mbili unasema hivi huyu ameokoka kweli? Unasema kama ulokole ndio basi bwana. Sawa sawa eh? Sawa sawa jamani. Hakuna transform yoyote. Maisha ni yale yale, na sometimes mwingine unakuta yanakuwa ni mabaya zaidi. Naomba niendelee katika jina la Yesu. Kitu cha kunaongelea tabia yote ili iishi inahitaji kulishwa, na kulishwa ni tabia ya kujizoeza kwenye uovu. Acha kujizoeza kwenye jambo fulani. Stop leo katika jina la Yesu. Namba 2, tabia inatengenezwa au ni zao au ni matokeo ya mfumo wa familia, setup ya familia. Sawa sawa eh? Kuna familia zimekuwa setup kizinzi, setup kizinzi kabisa. Yaani mtu anayetoka kwenye ile nyumba atakuwa mzinzi tu. Hata akiokoka tukionea kanisani kama ajajaro, nakwambia mtatenga mpaka mtachoka, ni lizinzi tu. Setup ya familia ni ya kizinzi. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo setup yake ni ya uzinzi. Nanisikia vizuri? Nanisikia vizuri? Nanisikia vizuri? Ndio maana utaona na misimamo mingi kama imepitiliza. Mimi na nyumbani kwangu, waulize vijana wangu watakwambia. Si wako hapa? Wewe Noeli msimama. Nyumbani kwangu nisikukute wapi? Simama. Nisikukute wapi? Eh? Eh? Nisikukute wapi? Ah, kitandani. Kuhusu watu wanawake wanaume nisikukute wapi? Eh? Kukaa kaa bila kazi, utaelewa baadaye, watu wazima mnanielewa. Namba 3, kuhusu mkao, kuna wasichana pale, kanuni inasemaje? Nyumbani kuna mabinti, kanuni inasemaje? Eh? Yani unaweza ukaona ni mambo ya mwili, nor mwilini, sio mwilini. Mimi nimetoka kwenye familia yenye setup ya uzinzi. Naelewa sawa sawa takatifu. Tunaelewa na takatifu. Sio watu wote wanaozini kwamba ni malaya. Hapana. Au walikusudia kufanya vile, hapana. Kuna mikao tu ikiwepo uzinzi unatokea, hata kama ni kaka na dada, biological sana. Hata kama ni kaka na dada, baba mmoja mama mmoja, kuna namna ya mikao ukiruhusu itatokea. Samahani, sisi wa Iraq, wewe si Muiraki mwenzangu, huyu hapa Muiraki. Setup ni ya uzinzi. Wanyiramba, setup ni uzinzi. Wewe si Mnyiramba. Kuna yale madari, sijui siku hizi ndio wameendelea. Zamani kwa mnalala kwenye madari, yani ukifika, nikienda kwa kina Sule hapa, unaambiwa tu vijana wenzio wako huko. Wewe unapanda kwenye dari kichanjani, hakuna taa. Ukiingia huko utakuta kina Desi, yani wadada wako humo, nyie vijana mko humo, yani hujui hata huyu ni nani, huyu ni nani. Hakunaga hiyo mipaka. Ndio maana sisi wa Iraq tuna uzao wa bata. Kule Arusha sema unaoa Muiraq, una uzao wa bata. Yaani Muiraq anazaa leo hapa, Ukimzingua anakuondoka, anakuachia watoto wako, anaolewa nyumba hii kesho, anazaa, ukimzingua anaondoka, hawaondokagi na watoto wa Iraq. Mwanamke wa Kiiraki bibi mtoto anaenda nyumba ya, yani kuwa na watoto mtaa mzima ni kawaida tu, sio hapa shule. Sio issue kule tena. Ukiwakemea unajua wanakushangaa. Yaani wewe unawashangaa afu wenyewe wanakushangaa zaidi. Kwamba wewe ni mzima, wewe una matatizo wewe. Yaani wewe ndio una matatizo. Setup ni mbovu. Sisi Wasukuma tuna setup za kishirikina, uchawi kwetu. Ni bata ni moja tu sisi. Hatuhitaji kuvalishwa hirizi sisi kwa wachawi. Yaani mimi kuwa mchawi ni leo nataka kuwa mchawi saa 6 nawaambia napana ungo hapa. Setup tu ya maisha yetu ya kabila ni uchawi tu. Ili uonekane mjanja, unacheza mbele ya wenzio, basi jifunge hata likamba hapa. Unadhani hata ile madude wanajifungaga hata yana kitu? Unadhani hata yana uchawi yale? Hayanaga hata uchawi. Lakini ndio raha yetu, yani ukiniona nimevaa madunguri dunguri ndio najiona mimi mwanaume kweli. Set up. Mtoto anaangusha tunguri, mwalimu anaokota na atupi. Jamani, kuna mtu aliangusha hili na linatangazwa mstarini. Aje achukue, unaenda achukue, unapewa unalichukua. Na wenzio likionekana kubwa ndio unaheshimika sasa. Yaani mtu unajivunia kwamba sisi ndo nambari 1, tunashusha mvua katikati ya jua. Eti ndo familia inaheshimika kwamba inashushaga mvua. Wakati kuna familia hata ukionekana una chare, una nini? Una chare, wanakukimbia. Setup. Nakwambia tabia zinatokana na family setting. Sawa sawa. Maandiko yanasema ameambiwa atakayeonekana naomba atakufa, si ndio eh? Si ndio jamani eh? Anaenda nyumbani kwake, anakuta milango iko wazi. Kuna chumba kile kina milango wazi amekiseti. Yaani akikiona tu ile milango wazi anapiga magoti, ni desturi yake. Ameijenga nyumba, kuna chumba amekiseti, chumba cha maombi. Ona kilivyotengenezwa, kikaelekezewa Yerusalemu, kina kibla. Mnasikia vizuri? Yaani ukikiona kitu kile chumba, wazo la kwanza ni nini? Maombi. Ndio maana anaambiwa unakufa tukikuta unaomba. Anafika kwake, chumba cha maombi kile pale, hakujizuia, akajikuta ameanza tena maombi. Umeona vile tabia ina nguvu za ajabu? Family setting inaamua uwe mtu aina gani. Kuna familia setup zake haziruhusu kusoma. Yaani utatesa mtoto wa nyumba hiyo bure. Hawasomagi hawa. Si ni yoyote, ni setup ya familia imefeed, imelisha, imetengeneza tabia hiyo kwenye kizazi. Kwenye nini? Mimi sinakaa na watoto hapa tunasoma mpaka usiku, nakaga mpaka unatoa machozi. Unaona kabisa mtoto, yani huyu unaambia kwani umepata marks hizi na umefundishwa hivi? Anakwambia ah, chungaji. Ah. Wewe usiwaze, mimi nafaulu hivi. Mimi najisikia kutoa machozi, yeye anafurahi. Ni samani, ukiongea umbea ongea pole pole. Sasa siku moja nikaumia sana. Nikawa namwaza mtoto mmoja, kwani mtoto yuko hivi? Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Nikasimama hapa madhabahuni, nikamuona anapita, nikamuita, fulani njoo hapa. Akaja. Wewe kabila gani? Hey! Kaambia mchungaji, mimi Mzaramo. Huko hamuelewi, ila ungekuwa kwa pwani ndio ungeelewa nilichokitamka hapa. Mimi Mzaramo. Hey! Sasa Mungu wangu. Kwanza nijiuji chuko, Mzaramo katoka wapi Shinyanga? Usukuma. B, ukweli tabia zote zilikuwa zinanisumbua ndio hicho. Mbona huyu ana tabia za Kizaramo? Maana Wazaramo na shule ni vitu viwili tofauti. Mtoto wa kike wa shule wa Kizaramo kusoma ni adhabu. Tena unapigwa haswa na ukoo, unaapizwa kabisa, unasoma mwanangu, siku ya mtihani unaitiwa kikao kabisa cha ukoo. Jibu maswali yote, andika mwalimu na sikupendi, mwalimu sikupendi. Ukiona amezidi andika wimbo wa Diamond. Mimi nimeamua kesi ya Mzaramo, mtoto amekalishwa, utatutambua kwa nini umeasi ukoo. Unajua amefanya kosa gani? Kaambiwa ajibu madudu kwenye mtihani, akajibu kweli. Kwa hiyo akafaulu. Utatuambia unachotutafuta. Yaani mama amewaka mpaka hivi, mtoto anataka amemkalia na baba. Hivi una nini? Hivi wewe unataka, maana serikali zimesema unafungwa. Serikali zimesema mtoto akifaulu asipopelekwa shule unafanyaje? Sasa watoto, wazazi ni kazi kubwa kufundisha watoto hakuna kufaulu kwa kike. Maana mtoto wa Kizaramo anatakiwa Lewe Mzaramo anauza shamba, nyumba, umcheze mtoto nini? Ngoma. Yaani mnamweka mtoto pale anakatika uchi kwa gharama yako ili wanaume wafanyaje? Waone anavyokatika vizuri, wamgombanie pale pale, wamchukue tena siku hiyo hiyo. Siku hizo wanavaa vitu au si wa mjini, nenda kule kifua ndo wanaacha nje. Na kange inavaliwa moja ndani, nguo ndani, nenda kangamoko, hakuna kuvaa nguo ndani, anavaa kanga inambana, alafu anamwagiwa maji, ndo anaingia kucheza zile ngoma zao pale. Kingiri kingiri, nenda kule Kisemvule kule, Msanga Mkuu kule ndani ndani, Bupu kule ndani kule, ukaone mziki wa watu. Alafu mtoto huyu unamwambia afanyeje? Asome. Na wewe ndo umeenda umeoa huko. Alafu unataka watoto wako wewe wa nani? Wasomi. Lakini waambieni kwa Mungu inawezekana kwa jina la Yesu. Mimi baba yangu wanampenda Mzee Masaru, huwa tunamuita mwalimu ambaye hakusoma darasa hata la kwanza. Nakumbuka mpaka leo alikuwa kila usiku anatuweka mezani anatuimbisha wimbo manama manama mama bana ba baba kana ka kaka. Baba yangu hata darasa moja juu, ila mimi nilijua kuandika mpaka mcharazo. Mungu ni shahidi, mimi nilikuwa naandika mcharazo napoenda darasa la kwanza. Sikufundishwa na mwalimu kuandika. Nilikuwa nafanya hesabu za la nne, niko hata mimi shule nilijipeleka mwenyewe, nimekuja kujiandikisha shule, wakaniambia nikafanya, una miaka mingapi? 8, hata sijui miaka yangu hapo. Kupewa mtihani nikawa pita wote. Akusoma hata darasa hili moja. Mama yangu ndo anasema yani mimi ndo mwisho sasa hivi hata babako akusoma. Mimi hata umri wenyewe wa kumaliza shule sikuufikia, nilipata mimba nikamzaa kakako. Lakini mtoto waliomzaa akakutana na Yesu. Miaka 23 nimekaa darasani, sijawahi kurudia darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitambua kwamba hii namna setting ya familia yetu haisupport mtu kusoma. Kwa hiyo mimi nitasoma kwa jina la Yesu. Amen. Napoambiaga hapa mimi nauza nyumba mtoto wangu aende shule, wala sio ni hasara. Naenda kulala barabarani kwenye taa za serikali. Nawaambieni siongee uhuni hapa. Nauza, niko tayari nikakae kwenye taa za serikali. Mtoto aende shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. You know kwa nini nasema hivyo? Kuna setup naijua kwenye nyumba yetu. Kuna familia zina setup ya magonjwa. Setup ya magonjwa. Nimewahi kushuhudia mimi. Baba ana ukimwi, mama ana ukimwi na watoto wana ukimwi. Nikajua kuna katoto kamoja kamwisho na kafahamu kalikuwa kwenye huduma, nikawa nakapenda labda na kenyewe bwana tumekuja kamekuwa eti kana ukimwi. Alafu sasa mimi si ndo na huzuni, wakuta wamekaa wanakula wali wao pale nje. Wana raha. Sasa hivi watu ila wanatoa wapi na matatizo? Yaani mimi naumia. Unagundua hii ni tabia, ni setup kwao, sio nini tatizo. Umaskini ni setup. Kuna familia zina setup tu ya umaskini. Unakuta wameweka chakula pale, wali huko hapa, ugali huko pale, chips ziko hapa, nyama iko hapa ya ng'ombe, kuku iko pale, mboga saba. Yani na ukiwaangalia wanaishi nyumba ya kupanga, alafu wote wanamshukuru na Mungu, wamekaa baba na mama. Oh, asante Yesu, haya ndo maisha, kula nao ni kipawa, kula nao ni karama. Unagundua hii ni setup ya umaskini imekaa kwenye familia. Alafu huu ndo unaambatana na mtoto wa nyumba hiyo, unataka uwe na maisha. Wewe, narudia tena, tabia ni libwana katili kupita kitu chochote, lakini tabia inaweza ikawa mtumishi mzuri kuliko kitu chochote kama ni njema. Itakufungulia milango isiyofunguka katika jina la Yesu. Lakini ikiwa ni mbaya, itakufungia baraka za aina yote, itakuwekea ukuta hata ndani ya maji, hata kwenye mteremko. Naomba jitathmini, fanya maamuzi katika jina la Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja rafiki zangu? Si mnamuona Samsoni jamani, eh? Kifo anakiona lakini hakujitoa. Lakini muone Daniel, tabia ile ile njema inamuingiza kwenye shida, anaingia kwenye matatizo, lakini kwa tabia hiyo hiyo njema anatupwa kwenye tanuru la simba, si ndio? Si ndio? Mfalme anakuja kujua Danieli amekufa, analia, ona analia, alafu anafungua lile tanuru. Nisikilize. Anasema hivi, je, Daniel, Mungu wako unayemtumikia siku zote ameshindwa kukuokoa na nini? Unajua nguvu ilikuwa ni nini? Anajua tabia ya Daniel. Amen. Kwamba hivi hata watu wa aina hii wanaweza kufa kirahisi hivi? Haamini. Ndio maana aliweza kuongea na maiti. Anajua kwa simba 300 mtu mmoja wenye njaa siku tatu hawezi kuwa hai, si ndio? Si ndio? Simba 300 wenye njaa Hawajapewa maji, hawajapewa chakula kwa siku 3 mfululizo, alafu unatupiwa peke yako. Alijua hamna mtu, lakini kwa tabia zake alisema hapana. Aliyesema fungueni niongee. Yani alikuwa anaongea na maiti. Ona wakati anaongea, maana amini kwa tabia za Danieli kama jambo hili linapaswa limpate. Alo, katika jina la Yesu, hata mbingu zinajua kuna mambo yapaswa kukupata kwa tabia njema za Kristo ulizonazo katika jina la Yesu. Na hata yakikupata mbingu zinakataa katika jina la Bwana. Anamaliza kutamka yale maneno kwa uchungu. Anashangaa sauti inatoka kwenye tundu la simba. E mfalme, uishi milele. Tabia njema hazizuiliki jamani. Aliyemtupa kwenye shimo kumuua, huyo huyo anaisikia sauti yake. Badala amwambie ulinitupa, sasa utakiona cha mtema kuni. Mungu wangu ameniponya, sasa utakutana naye. Hakumjibu hata hivyo. Yule aliyemtupa, ona anavyoongea naye tena kwa utaratibu. E mfalme, uishi milele, ili unitupe tena kwenye tundu. Si ndio maana yake? Umeona vile alikuwa na tabia ya ajabu? Umeona vile alikuwa na tabia ya ajabu huyu jamaa? Umeona vile alikuwa na tabia ya ajabu? Ndio ile Yesu anasema wabarikini wanao wausi, wanaowalaani. Ndio hii. Mauti iko mbele yake. Na aliyemtupa kwenye uishi milele mfalme. Ni kweli ilikuwa hivi. Lakini Bwana ameona ya kwamba sina hatia mbele zako wala mbele zake. Naye aliwatuma malaika wakashika midomo ya hawa simba, na hawajaweza kunidhuru kwa namna iwayo yoyote. Mfalme anasema mtoeni Danieli. Anatolewa, alafu akaita serikali yote iliyomtengenezea ile kesi. Sawa sawa watakatifu, nakwambia tabia njema, tabia njema itakufanya ufanikiwe katikati ya maadui zako katika jina la Yesu. Wanatolewa kwenye tundu la simba, serikali yote inaitwa, inajua ni tangazo gani. Mfalme anasema kwa hiki mlichokifanya juu ya huyu na Mungu wake amemtetea. Sasa ninaamuru makamanda wa jeshi, kamata serikali yote, baraza lote la mawaziri na bunge lote ambalo lilipitisha ule mswada wa sheria kwamba mtu atakayeniabudu afe. Na kumbe walimtega Daniel mtu wa Mungu. Wao ndio waingizwe kwenye hilo shimo, wao na baba zao na mama zao na watoto wao. Maandiko yanasema wakawatupa kwenye hilo shimo, hata mfupa mmoja haukufika chini. Simba 300 walirarua serikali yote kwa siku hii moja. Naomba nikwambie, tabia mbaya itakumaliza, hata ukiinuliwa ukafika kule itakushusha. Tabia njema hata wakutupe kwenye shimo la aina gani, naomba nikwambie itakutoa na kukurudisha kileleni katika jina la Yesu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, na kweli ni Kristo. Ndio maana nasema tena, mtu hana budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Why? Ni kuondoa hayo matabia. Bwana asifiwe sana, na kukuumbia tabia mpya ya Kristo katika jina la Yesu. Ukicheka Kristo, ukiamua Kristo, ukitembea Kristo, ukiongea Kristo. Petro akaongea akasema, oneni hata anavyoongea ni kama Yesu. Akaanza kutembea, wakasema oneni anavyotembea ni kama Yesu. Akaanza kubisha, oneni anavyoaju ni kama Yesu. Yani angalieni hata mkao wake ni kama Yesu. Kila kitu alisema ni kama Yesu. Ndiyo tabia ambayo nakutakia uwe nayo leo, na kwa tabia hii utastawi popote ulipo katika jina la Yesu. Nakwambia kwa tabia hii watakuzikia ngokolo. Naomba nikwambie, kesho utaibukia mtaa wa sukari ukiwa na utukufu zaidi katika jina la Yesu. Kwa tabia hii watakuzikia mtaa wa Kambarage, kesho kutwa utaibukia Ibiza Mata ukiwa na utukufu zaidi katika jina la Yesu. Kwa tabia njema watakuzika Shinyanga, utaibukia Dar es Salaam katika jina la Bwana. Nilipoletwa Shinyanga, rafiki zangu wote waligoma na wakawa wanaandika, wanaambiana, wanakaa kwa Dar es Salaam. Yamemkuta Kubena, eti mimi yamenikuta. Yamemkuta, hawasemi, wakubwa wana siri, lakini tunajua yamemkuta, yamemkuta, kuna kitu amefanya, eti nimepewa adhabu kuletwa Shinyanga. Ndio maana wamemwadhibu, wamempeleka Shinyanga, habari yake imekwisha. Nakumbuka siku moja nikaenda Dar es Salaam, ilikuwa ni sherehe ya watu, tumekaa kwenye sherehe, naona marafiki zangu hawanifurahi. Ni mmoja akatamka, wewe ni wa Shinyanga tu wewe. Nikaangalia chini, ala, kumbe ndo mnachowaza. Sasa Mungu wangu mtamjua katika jina la Yesu. Leo nisimamishe mimi hapa na wenyewe wasimamishe hapa.
Hatufanani, ni mashariki na magharibi katika jina la Yesu. Leo nina washirika wazuri, si mnajiona mlivyo wazuri kuliko hata wakwao katika jina la Bwana. Leo nina watu wazuri ambao kabisa, unadhani wana washirika wazuri hivi? Wawatoe wapi? Washirika wao wale ni shida tu. Washirika wa Dar es Salaam unawajua? Wakija kwenye ibada wote wameshika saa. Ikifika muda wanafanya hivi. Sio kwamba waende nyumbani. Ikifika saa si kwamba waende nyumbani, kwamba maliza haraka Mwamposa na anataka kusimama. Yaani wanatoka kwenye ibada wanaenda kupanda daladala, wanaenda kwenye ibada nyingine. Ndio maana yake. Yaani hapa wewe hapa ni kanisani pa kuzikiwa. Kwa hiyo wamebakia kuwa na washirika wa kuzika tu. Wako pale ni siku akifa afanyaje? Lakini ibada kiukweli, si unaona ibada yenu masaa mangapi? Si tumeanza hapa saa 5. Ila hii nyie hamko hivyo. Najua nyie mnaenda kupumzika. Wakimaliza ibada masaa mawili saa 7, wanaenda kule kwa Mwamposa. Kule wanaingia hiyo saa 7, wanatoka saa 1 za usiku. Mpaka saa 3. Ni kweli mama? Mpaka saa 3 na hawatoki. Sasa mimi naona nani ana washirika? Mimi na washirika wananisikiliza na wamepona kwa jina la Yesu. Na hawajifichagi kweli. Ukipanda daladala unakutana nao jioni, daladala wamejaa, mchungaji Bwana asifiwe, ameshika lichupa lake la lita 5 liko pembeni, amepewa, ametoka nalo anaenda nyumbani. Wewe umetoka kumhubiria huko, Yesu ni yote, Yesu ni zaidi ya maji, unamkuta na dumu lake. Bwana sio mchungaji. Ndio hivyo tena. So umetufundisha kuna sehemu ya Mungu na ya kwetu. Hii ndio ya kwetu. Haleluya rafiki zangu wazuri. Haleluya watu wazuri wa Rehoboth. Haleluya jamani watu wazuri. Mnaelewa ninachowaambia jamani? Tabia zinalishwa. Stop. Usikubali kujirudia rudia kwa mambo fulani. Yanajenga tabia. Angalia family setting yako. Wazazi na nyinyi watoto. Ukishaijua, mimi nilijua family setting ya kwetu ni mbaya. So mbona hapa nakushuhudia kuwa napambana nayo kila siku. Kwa family setting huwezi kumpata mtu. Kuna watu wako hivyo kutokana na family setting za kwao. Weka setting ya kwenye familia au wewe mtoto tengeneza. Imeandikwa, anasema kitabu cha I think ni Mambo ya Nyakati wa pili au wa kwanza sura ile ya 22. 22 yote yote inaongelea habari ya Yosia ambaye akaamua kumwandama Mungu wa baba yake nani? Daudi. Akafukua makaburi yote akayapasulia mbali, akabomoa na mahali pa juu. Mahali pa wapi? Ambapo wafalme wote wa Israeli walishindwa kupabomoa, yeye akabomoa. Ndio maana maandiko yanasema hapakuwa na mfalme kama Yosia kabla yake na baada yake. Lakini familia vile vile, jambo la tatu au la nne, inaweza ikawa ikaathiriwa na mila na desturi zenu. Ni vyakula vya tabia hizo. Mila na desturi zinazikaathiri tabia yako au tabia yenu. Na hapa nikasema kwa ufasaha sana, nikawaomba ndugu zangu, jilinde sana, jilinde sana, jilinde sana. Tunaona maisha ya Danieli ya maombi ya haya, wala hakuwa na sehemu kubwa Danieli. Kwa taarifa yenu, ile ilikuwa ni matokeo, ni mila ya Kiebrania kuwa watu wa maombi. Si mnajua? Si mnajua eh? Kabila lao ni kabila la maombi, wa Ebrania. Mnamkumbuka Timotheo? Mnamkumbuka Timotheo? Tabia yake. Paulo anasema tabia hii uliipata kwa mama yako, na mama yako aliirithi kwa nani? Kwa mama yake ambaye ni bibi yako. Naomba twende mbele mimi na wewe. Hivi unarisi nini kwa bibi yako? Twende, unarisi nini kwa bibi yako? Tabia za bibi zilimwathiri Timotheo. Kuna vitu vingine leo tunasumbuka, ni mapokeo, ni maurisi yaliyorithika na mama yako na baba yako wakayarithi, na wewe unaendekeza tu, unasema msituseme mchungaji. No, najisema hata mimi mwenyewe, na hata hapa naposema najiponya katika jina la Yesu. Haleluya watakatifu. Setup ya familia yako inasemaje? Baba ana wake watatu na aoni aibu, anasimama, njoni watoto wangu wote, na anasimama anakaa pale mbele na wake zake wote watatu mbele yenu. Umeona hiyo setup vile mbaya? Yaani una baba ambaye kuwa na wake watatu sio tatizo kwake. Wewe mtoto unapata nini? Unadhani utakuwa salama? Utakuwa salama? Una familia ambayo kila mtoto ana mama yake, alafu wote ni ndugu, utakuwa salama?
Alafu na Ukristo wa kubipubipu. Baba mwenyewe anakuletea irizi, mwanangu chukua ili kulinde, unaenda shule. Baba mwenyewe anakupa irizi uende wapi? Shule. Acheni Bwana. Mungu atubadilishe leo katika jina la Yesu. Set up ya familia, lakini mila na desturi usizipuuze. Katika Warumi 7:15 na 17, Warumi 7:15 na 17. Namalizia hapo sasa. Nataka tumwambie Mungu kitu. Amen. Tuko tayari kuomba sasa? Tuko tayari kuomba kama tumeelewana juu ya matakataka? Yaani nimekwambia huna haja ya kukemea shetani. Yuko wapi? Huyu shetani usiyemuona unamkemea, unahangaika naye, wani unajitoa jasho. Yuko shetani ambaye unamjua mpaka jina na unajua mpaka siku alipoingia kwenye nyumba yako. Mimi nakumbuka siku ya kwanza nimeiba hela kwenye ya baba yangu. Ni mwaka 1986 niliiba hela ya baba. Umeona ninavyokumbuka mwaka mpaka siku nimeanza kuiba hela ya baba. Kwa najua hata pa kuanzia hii tabia nayoongea wewe, tabia udokozi ulianza kwangu tarehe fulani. Unajua mabangi ulianza lini? Unajua mauzinzi, maumalaya ulianza lini? Mpaka leo unaendelea nayo na upo kwenye ndoa yanakutesa. Unajua unaanza kusema navunja kukemea shetani. Wewe unakemea shetani usiyemuona, wakati kuna shetani unaishi nalo na unalijua. Unalijua mpaka siku mlipokutana. Anza na hili kwa jina la Yesu. Hili unalolijua ndio kiti cha huyo usiyemjua anakalia. Haleluya. Haleluya. Anasema maana, yani hii maombi nimeomba sana mimi hayo. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo sili, bali lile nilichukialo ndilo ninalo litenda mara zote. Kule mbele anasema masikini mimi, nani atakayenisaidia? Roho Mtakatifu yupo kukusaidia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekwambia, na hiyo ndio tafsiri ya tabia. Kile unachofanya ambacho hata ukizuia huwezi kuacha, hata ukijizuia huwezi kukiacha, hiyo ni tabia, na kitakumaliza. Kitakula kila kizuri ambacho Mungu anaweka kwenye maisha yako. Utastruggle sana na utafanya vingi, lakini sikufichi, utauzunguka mbuyu mpaka utazeekea hapo. Naomba toka leo katika jina la Yesu tuingie tuanze maisha mapya pamoja na Bwana. Mambo manne naomba yatokee kwenye maisha yako sasa tunapomaliza. Simama juu katika jina la Yesu. Lile nilipendalo sitendi, na lile nisilolipenda nalitenda. Naomba nikwambie, shika haya. Tabia ina uwezo wa kutawala kabisa uwezo wako wa kufikiri. Badala ya kuwaza kama mtu aliyefanikiwa, unawaza kama mtu aliyeshindwa. Badala ya kuwaza kama mtu ambaye uponyaji wa Mungu unaishi ndani yake, unawaza kama mtu ambaye mauti na magonjwa ndio yameweka kikao ndani yake. Badala ya kuwaza kama mshindi, maana na Yesu anasema aliye mnyonge aseme ninazo nini? Nguvu. Lakini naomba nikwambie, hata ili neno nikisema tamka, unatamka, unasema tumesema kwa sababu mchungaji amesema. Hapana. Maandiko yanaposema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Mgonjwa nisikilize neno hili, pokea. Kwa kupigwa kwake tumefanya nini mwanangu? Tumepona. Lakini naomba nikwambie, kama tabia zako ni negative, mbovu, huwezi kusadiki hili neno. Utasema natamka kwa sababu mchungaji amesema tutamke. Lakini kama unatamka tabia za kiungu, wala kabla hujasema tumepona, utajikuta umeanza kutembea katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Na aliye dhaifu aseme ninazo nini jamani? Ninazo nguvu. Ndio mawazo yanatakiwa mawazo yako hivyo. Lakini kama tabia zako ni negative, mbovu, huwezi kusadiki neno hili. Huwezi, utasema tu nimetamka kwa sababu mchungaji. Lakini kama wewe ni kiumbe kipya mwenye tabia za kiungu ndani yako, sikufichi. Tunaposema aliye dhaifu aseme ninazo nguvu, wala kabla hujatamka utajikuta umeruka juu. Haleluya, ninazo nguvu. So eti na asiye na nguvu aseme ninazo nguvu. Hata unavyoonekana ufanana na unachokiongea. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Tabia inaweza ikarule kabisa Na ndivyo tabia zake zina rule mawazo. Una mawazo, tabia mbovu, utawaza kushindwa, utawaza kuharibika na utaharibikiwa. Lakini tabia inaweza kuharibu kabisa makusudio na makusudi ya Mungu yote kwenye maisha yako, kiuchumi na kila namna. Ni kweli Mungu amekusudia kukupeleka mahali fulani na unafikiria kufika mahali hapo, lakini tabia zinakudisqualify. Tuliwahi kulalamika Wakristo, na mimi nikiwepo zamani hizo, kwamba serikali haitutambui tuliookoka, serikali haiteui watu waliokoka wakati wa Kikwete. Nakumbuka Kikwete akatujibu kwenye kikao, kwa masikio yangu namsikiliza, akasema hivi, mnasema hivyo nimewasikia, lakini tuongee ukweli, mfumo wa uteuzi una kanuni zake. Ni kweli nimeagiza nataka majina ya walokole, na kweli wachungaji maaskofu wakapeleka. Hawa watu wana sifa, huyu ana sifa, huyu kwa nini wateui? Mfumo wa serikali huwezi kupewa nafasi kabla hujachunguzwa. Na serikali za wakati huo zilikuwa zina uadilifu. Wakachunguza watu wetu, majibu yaliyokuja Mungu anajua. Tukajuta hata kwa nini tuliomba hilo ombi. Tukashangaa TRA wameanza kuyafuata makanisa. Tukaanza kwamba andikisheni, kumbe walipoyachunguza hao tunaowafikiria, kumbe ni kweli nje tunawaona ni wenzetu tumeokoka, lakini tabia zao za ndani ni hatari. Kumbe ndio waingiza madawa ya kulevya, kumbe ndio waliopitisha mamizigo bandarini mengi kwamba ni mizigo ya makanisa na kwa jina la makanisa, lakini kumbe ni magari yako yanafanya biashara barabarani, mi mashine iko inasaga huko mamipunga vijijini, mali nyingi. Hasa oneni serikali imeingia sana kuwasamehe kodi, kuwalipia kodi zote hizi, vitu vyote hivi mnavitumia, ndio watu wenu mnaotaka tuwape nafasi. Kuna watu wengi wana sifa, wana makusudi, wana maono makubwa kama wewe, Mungu anajua, lakini tabia zako haziruhusu. Anataka mama apate pesa ya kulipa madeni, lakini chupa yake ilikuwa ni ndogo, mafuta yake ni machache. Anaambiwa kwa tabia hii hutapata, nenda kaazime. Sawa sawa, takatifu. Alibadilika. Tabia inaweza karibu kabisa makusudio ya familia yako, lakini tabia yako sio hivyo tu, inaweza tabia ni mbaya jamani. Tabia inaweza kucontrol maamuzi yako kwa namna mbaya sana. Mama mjema, tabia ni acha bwana. Unaweza ukashangaa kwenye kanisa uongei na mtu, lakini watu sio baya, ni tabia zako mbaya. Hivi leo nimekutana na wewe ukanikopesha ada ya mtoto, sijakulipa, ukajitenga na mimi, huyu mchungaji nimkopesha. Unashangaa umeumia, kesho umesahau, kesho unamkopesha na yule mama tena pale, naye arudishi. Kesho kutwa tu umesahau, kesho kutwa umekopesha na yule tena, kesho kutwa umesahau. Mwishowe unajikuta unalalamika, unaona watu wote wanani wabaya. Yani mtu anakuumiza leo na kesho tena umemrudia mtu huyo huyo tena anakuumiza. Watoto wetu wa kike, unakuta leo likijana limekuja linakuchumbia, linakuingiza, linakuacha kwenye mataa. Mwakanda linakuja lingine linakuacha juu ya mti. Mwaka kesho linakuja lingine linakuacha stendi ya Tazara. Lingine linakuja linakusahau kabisa kwenye stendi ya Manyoni kabisa, lingine linakusahau kanisani. Unaishia kulaumu laumu watu. Watu hawana shida, shida ni wewe, tabia zako mbovu. Unauzika tu kama nyanya mbichi, nyanya mbovu ambazo mwenye nazo anaogopa nisipouza zitaharibika jioni. Akili kama ya nyanya, ya muuza nyanya, kwamba lazima niuze. Wewe tulia katika jina la Yesu. Amina. Kaa mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mara umefanya hili, mara umefanya lile, mara unafanya lile, huna shughuli inaeleweka, mara umeanza biashara, umeacha, umeenda, umeacha. Yaani una utulivu, hata Mungu akikutafuta wapi upatikani. Tabia. Kuna watu hawezi kutulia kwenye kitu kimoja hata ufanye nini. Mimi nakwambia hata ukiamua leo kutulia kwenye kuuza mifagio, baada ya muda utajikuta umekuwa multimillionaire. Hata ukiamua leo kutulia kwenye kuuza nyasi za mbuzi, tabia ina control maamuzi ya watu. Kuna watu wana maamuzi mabaya mpaka unashindwa, unajikuta mtu ana tatizo lile lile, ugonjwa ule ule, madhara yale yanamrudia kila siku. Weka mkono juu, Mathayo 15:13. Naomba tumwambie Mungu kitu sasa. Mathayo 15:13, weka haraka pale. Tabia inaweza kuharibu mambo mengi ya maisha yako. Tabia inaweza kukuondoa mahali pazuri ambapo Mungu amekuweka. Ukashangaa watu wanasema, tulikosea, tulikuwa mtu tunayemtafuta tulizania ni wewe, lakini sio wewe. Tabia inaweza kufanya magonjwa fulani yakakaa Kwenye boma lako muda mrefu na yasiondoke na kwa kabisa ya kupaswa. Wote tunafahamu habari za Yoabu. Habari za Yoabu, alikuwa mtu mzuri sana. Watoto watatu wa mzee Seruya, wote walikuwa bright, wote walikuwa ni vijana waliolelewa wakaleleka, lakini Seruya alikosea kwenye malezi ya utoto, walikuwa ni watu wa visasi. Daudi anamwambia Yoabu, pamoja na yote umemuua Abneri, damu ya Abneri itakuwa juu yako. Yoabu, kwenye nyumba yako wagonjwa wataisha. Yoabu, kwenye nyumba yako maskini wataisha. Yoabu, kwenye nyumba yako vilema wataisha. Why? Umemwaga damu ya mtu asiye na hatia. Matatizo ya kujirudia rudia yanaweza kusababishwa kukaa kwenye boma lako kutokana na tabia fulani za kutenda vitu kizembe bila kutafakari, kumbe vina madhara makubwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Tabia mbovu tu za ukatili, unakuta unaishi na watu kwa nyumba, wengine ni mayatima, wengine ni wajane, wale wa kweli, sio wajane wa kubumbabumba tu. Mjane unamkuta anakuja kanisani Jumapili, huyo sio mjane. Sifa za mjane, wewe ni mtu anayeshinda kanisani mchana na usiku na anaomba, si ndio maandiko yamesema hivyo? Sio mtu tu wa kawaida kawaida, ni mtu anayetumika, sio tu wa kubumbabumba. Wapo, lakini unawatenda unavyotaka, uwajali, unawatenda unavyotaka. Tabia inaweza kuharibu maisha yako kwa ujumla. Anasema Yesu akajibu akasema, pando lolote asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa katika jina la Yesu. Wangapi tuko pamoja hapo? Weka mkono wako. Nimeongea na kuna tabia, kuna vitu Roho Mtakatifu ameviweka wazi na unavijua, na wewe ushahidi, na kuomba kwa jina la Yesu, na kusihi katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana viondoe sasa. Mwambie Bwana ondoa. Amesema wewe mwenyewe huwezi, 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 huwezi. Utazunguka kwenye pito hilo, lakini naomba nikwambie mkono wa Bwana upo kuondoa. Anayetamka neno hili ni yule aliyekuumba, ni yule aliyekufia, ni yule anayejua thamani yako, ni yule ambaye damu yake ilimwagika kwa ajili ya usalama wako, ili usiwe kwenye hatari, kwa ajili ya uponyaji wako, ili magonjwa yasikukumbatie, kwa ajili ya ushindi wako, ili usiendelee kuwa mtumwa wa tabia. Katika jina la Yesu anasema pando lolote asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Weka mkono juu, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, pando lolote, pando lolote ambalo Baba yangu wa mbinguni, ambalo Baba haujalipanda wewe, gugu lolote, tabia yoyote isiyofaa iliyoko ndani yangu ili kuniharibu, kuharibu nyumba yangu, kuharibu hatima yangu, kuharibu kizazi changu, kuharibu watu wangu, ninaikataa hadharani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tabia yoyote, roho yoyote, pando lolote lililojificha kwenye tabia linalokusudia kuharibu afya yangu, kuharibu afya yangu, halina nafasi kwa jina la Yesu. Pokea neno hilo, amini neno hilo, sadiki neno hilo, tendea kazi neno hilo, kwamba kile tu kilichopandwa na Baba ndani yangu ndicho kitaishi. Yoshua, Yeremia 1:10, Yeremia 1:10 anasema nimekuweka mwana Rehoboth, wewe mwanamke mwanaume, kwa habari ya ukoo wako, familia yako, nyumba yako, maisha yako, pale palipobomoka, ambapo wengine wote wanaona ni sawa, shida ile iliyoko kwenye jamii ambao wengine wote wanaona ni sawa na wala haiwashtui. Roho Mtakatifu amekuweka wewe ambaye unaiona ni shida, ili kupitia wewe hilo jambo likaondoke kabisa kwenye familia yenu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sura ya 10 mstari wa 10, 1:10, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mstari wa 10, mstari wa 10, 1:10, sema katika jina la Yesu ninang'oa Kila aina ya mbegu ya uharibifu, mbegu ya uharibifu kwenye mji wangu, kwenye watu wangu, kwenye kizazi changu, ninang'oa kila tabia inayoleta uharibifu, inayofadhili uharibifu katika jina la Yesu. Ninabomoa na kuharibu, ninabomoa na kuharibu, ninabomoa na kuharibu kila kazi ya mikono ya kichawi, mikono ya kishirikina, mikono ya umizimu inayofanyika, iliyofanyika kwenye boma langu, kwenye mji wangu, kwa watu wangu, kwenye ofisi yangu, naharibu kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Namba tatu, namba tatu, weka mikono juu. Namba tatu, namba tatu, namba tatu. Umeng'oa, umebomoa, umeharibu. Hii ni kuthibitisha tamko la Yesu kwamba kila pando ambalo baba yangu hajalipanda lazima litang'olewa. Namba tatu, anasema na kuangamiza, na kuangamiza. Kuna vitu, kuna tabia kwenye maisha yetu, kwa watoto wako, kwenye mji wako, kwenye kizazi chako, sio za kung'oa, sio za kuharibu, sio za kufanya, haitoshi Matthew, zinatakiwa ziangamizwe. Sodoma na Gomora, Mungu hakutaka iharibiwe. Angeweza kuharibu, angeiharibu. Mungu alitaka iangamie katika jina la Yesu. Naongea kwa ujasiri sasa. Naomba roho yoyote ya tabia yoyote ya Kisodoma na Gomora ambayo inapenya au ina develop kwenye kizazi chako, nasema iangamie leo kwa jina la Yesu. Hakuna kulea. Narudia, kuna tabia sio za kuharibu tu, ni za kuangamiza. Kwenye vita silaha zote zinaruhusiwa kutumika, lakini kwenye vita silaha za maangamizi haziruhusiwi kutumika na sheria ya dunia. Na nchi itakayothibitika imetumia, dunia nzima ina haki ya kwenda kuishambulia silaha za maangamizi, ila kwenye ulimwengu wa kiroho tunaruhusiwa kuzitumia. Na silaha kubwa ya maangamizi kuliko yote ni ufahamu sahihi juu ya tatizo, ufahamu sahihi juu ya tatizo utakao kupelekea kujua namna sahihi ya kulishughulikia hilo tatizo na silaha sahihi ya kulimaliza hilo tatizo, ambayo ni neno la Mungu ambalo nasi tumelitumia leo. Ukiwa umeweka mkono wako juu, kuna vitu lazima viangamie, kuna tabia lazima ziangamie, kuna matukio lazima yaangamizwe, na wa kuiangamiza ni wewe, sio mimi. By the way, mimi siwezi kufanya chochote. Sema katika jina la Yesu Kristo, haraka katika jina la Yesu Kristo, haraka tena katika jina la Yesu Kristo, mara ya mwisho katika jina la Yesu. Ninaangamiza leo, ninaangamiza sasa kila aina ya takataka za kuzimu ambazo zimepenya, zimeishi, zimegenerate kwenye uzao, kwenye nyumba, kwenye ofisi, kwenye mji wa baba yangu, kwa jina la Yesu. Anza kuangamiza, anza kuangamiza, anza kuangamiza. Toka hapa ulipo, usifanye mchezo kwenye ombi hili. Na umenisikia vizuri, umenielewa vizuri. Kuna mambo lazima yaangamie, kuna vitu sio kuharibu tu. Hii ni zaidi ya kuharibu, hii ni zaidi ya kuvunja, hii ni zaidi